Mambo ni matatu.
Haya, twende.
Kitinye kandoik neranik.
Makosa gani ulifanyia William Ruto wewe?
Nikampatia baba mkono.
Usafiri uende mbinguni. Hakuna maneno mengine.
Hata baba yake na familia yake haiko hapo.
Si hata baba yake hayuko.
Sisi ndio tunajua kelele ya mzee.
Wacha kelele ya mzee, enda omba msamaha.
Zako wapi?
Sijui yako wapi, mpigia simu.
Hii simu iko na taabu.
So utafanya nini? Na uko Kenya?
Ama tuombe hii viti ya urais, kwani ni ya nani?
Uhame Kenya.
Mandako, anza tu yako, utafuata Uhuru.
Maneno hapa ya kuzungukana hapa ati utalete hiyo kisirani.
Msinipige mawe.
Wale mbona uko na uoga kama mtu mnono we?
Mambo ya maandamano ni ya watu hawana ofisi.
Kwani uliokoka aje? Si ulikuwa Azimio?
Wale watu walikuwa kwa Azimio, akina Dr. Otuoma, Francis ATWOLI, gavana wa Vihiga and the rest ambao walikuwa na ofisi.
Na mlikuwa wengi sana.
Wakati election ilikwisha tulirudi kwa ofisi.
Nimekuelewa, mlijua tu William amekuwa rais. Sasa mkakucha laini haraka. Sasa mtafanya nini kampeni ya 2027?
Mambo ya election ya 2027 huko tumetoka.
Na wale wenye mliwacha huko Azimio, si mungemwambia tu wapange 2027? Ama wanataka nini?
Kalonzo Musyoka hana ofisi.
Juu mlikuwa kwa Azimio, si muongeleshe rais awapatie hata ofisi kadogo.
Hakuna.
Martha Karua hana ofisi. Honorable Amali wa ndugu yetu hapa hana ofisi. Raila mwenyewe hana ofisi.
Na Uhuru?
Saa 11.
Hapana, saa hii ni saa 7 mchana. Kwani ulikuwa wapi wewe?
Nilikuwa naoga, nilikuwa najitayarisha.
Basi ulikuwa umechelewa kuamuka.
Rushe mkono juu.
Wacheni tu huyu apumzike retirement.
Hakuna maneno mengine.